Hadithi yetu ya pili, an Ibni Abbasi radhiyallahu anhuma qal qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-aidu fi hibatihi, mtu akirudi kwenda kudai apewe kitu ambacho alitoa kumpa mtu, hukumu yake kalkalbi, kama sawa na mbwa, yaqiu, ambaye anatapika mbwa, thumma yaudu fi qai'ihi, kisha anarudi kula matapisi yake. Upande huu wa kughairi ile zawadi uliyoitoa, mara nyingi uko kwa waume wanapotoa hiba kuwapa wake zao. Likitokea tatizo fulani, huwa anamwambia yule mkewe, nipe kitu changu, sitaki tena. Hilo suala ni haramu. Ukisha kutoa kumpa mtu kitu, kama umempa kiwanja, kama umempa nyumba, kama umempa gari, ulichofanya ni ibada, licha ya mapenzi, lakini ulichokifanya ni ibada. Itunge ibada yako. Yakulu Allahu jalla sha'anuhu, wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Sawa eh? Isiwe kila siku nilikufanyia jambo fulani, isiwe mmekwenda kusuluhisha kesi kwa wazazi, nilimpa kitu fulani, ikawa tena anadhalilika kwamba ulimnunulia dhahabu, ulimnunulia pete ya dhahabu, si apendeze? Shafahamu eh? Kwa hivyo hii inatuhusu sana sisi. Ni haramu wewe kutoa zawadi kumpa mke alafu ukarudi ukamwambia nipe kitu changu. Haramu. Unafananishwa na Bwana Mtume kuwa wewe utakuwa sawa sawa na mbwa, mbwa aliyetapika alafu akarudi kula matapishi yake. Wewe hata kama usiwe mfano wa mbwa, rudi tu kwamba ulitapika alafu unarudi unakwenda kula yale matapishi, unauonaje uchafu wake? Wala usijifananishe, wala usiende katika mfano wa mbwa eh? Wewe tu mwenyewe kwamba umetapika, una malaria, baada ya kusha kutapika alafu unarudi kwenda kula yale matapishi, yanawezekanaje? Basi vivyo hivyo mtu anapotoa sadaka akarudi kwenda kuitaka hiba ile, nipe hiyo sadaka, inamfananisha mtu huyu kama mbwa aliyetapika. Thumma yaudu fi qai'ihi, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lilbukhari, Mtume anasema laisa lana mathalu sawi, sisi hatuna mfano mbaya. Maana yake maneno haya yamekuja kinyume, aila yambaghi lana, haitakikani kwetu sisi nahanul muslimin, sisi Waislamu, annatasifa bisifatin dhamimatin, kusifikana na sifa mbaya, yusahimuna fiha akhasul hayawanati, tuwe tunashirikiana katika sifa hizo na yule mdudu aliyohasisi kabisa katika wadudu. Sawa eh? Akhasul hayawanati fi akhasi ahwaliha, tena katika hali yake duni kabisa, kwamba tufananishwe na mbwa. Mbwa ni akhas, yani ni mnyama dhalili, duni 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 kabisa. Alafu mbwa mwenyewe akiwa katika hali duni katapika, alafu anakula matapishi. Ndiyo maana laisa lana mathalu sawi, hatuna sisi mfano mbaya wa kufananishwa nao kuliko alladhi, wa yule mtu ambaye yaudu fi hibatihi, anayerudi kwenda kutaka hiba yake, anarudi kwenda kudai alichokitoa. Mfano huo kalkalbi yaqiu, Kama mbwa anatapika, thumma yarji'u qai'ihi, kisha anarudi kwenda kuramba na kuyala matapisi yake. Hadithi yetu ya tatu, wa an Ibni Umara wa Ibni Abbas radhiyallahu anhum ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu lirajulin muslimin, si halali kwa mtu wenyewe ana sifa ya Uislamu. Jamani, Uislamu pamoja ni neno fupi sana, Uislamu au Muislamu ni neno fupi sana, lakini mtu mwenye sifa hiyo ana thamani mbele za Allah tabaraka wa taala, tena ni mtu mtukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa mtu aliye Muislamu si halali an yu'tiya al-atiyata, kutoa chochote atakachokitoa, thumma yarji'a fiha, kisha akarudi kutaka hicho alichokitoa, illa alwalida, isipokuwa mzazi, awe baba awe mama, fima yu'ti waladahu, katika kile ambacho atampa mtoto wake. Mzazi anayo haki ya kurudi kutaka kile alichompa mwanawe itakapokuwa anamuona mwanawe hana mustakbali nzuri na kile alichompa. Pengine kampa gari atafutie maisha ya kuendesha na watoto wake, eh? Lakini akaja akaona mtoto gari anaitumilia katika matumizi yaliyokuwa siyo sawa. Mzazi anayo haki ya kusema ho, nilikupa gari, lakini baada tu ya kukupa gari ndio umefungua wewe kuwa mlevi mashuhuri, unapakia walevi wenzio katika hii gari kwenda kulewa, nachukua gari yangu. Anayo haki hiyo, na kwa mujibu wa Uislamu hakuna taasisi yoyote itakayoweza kumzuia baba asiichukue ile gari. Na alhamdulillahi, ile lugha ya kusema kwamba Waislamu wa Tanzania na Wakristo wa Tanzania wana mamlaka ya kufanya ibada zao, isipokuwa serikali haihusiki na dini moja kati ya dini zao, kila mtu ana dini yake. Kwa maana hiyo, mzazi anayo haki hata akipelekwa mahakamani, katika mahakama za dunia, atasema nililolifanya nimelifanya kwa mujibu wa dini yetu, na hii ni haki imeniruhusu, ndiyo maana nikafanya hivi. Wakati mwingine Waislamu haki zetu tunashindwa kuzipata kwa sababu ya kutokuujua Uislamu wenyewe. Ndio unafika mahala unazongwa kiasi cha kwamba mpaka unazongwa, unazongwa, mwisho anaitwa mtoto wa taifa. Akiwa na homa hospitali unampeleka wewe, akikosa daftari mtoto anakuwa wako wewe, si ndio? Lakini likitokea jambo jengine unaambiwa mtoto wa taifa. Sasa hizi sheria unaziona ziko kizungumkuti, sio? Kwa hivyo Waislamu kama Waislamu tuna wajibu wa kuzijua haki zetu, kwa sababu sisi kila jambo letu ni ibada. Tena haya maneno haya kama yalitamkwa kwa kukusudiwa, basi alhamdulillah. Kama yalitamkwa haya, inawezekana Mungu aliwasalitisha watu walitamke neno hili kwa maslahi yetu sisi Waislamu liweze kukubeba. Shafahamu eh? Kuna miji kafiri huko inahoji, yuko kiongozi wetu mmoja anavaa nguo za adabu na heshima, basi inahoji kwa nini avae nguo hizi? Ebo, kwani umeambiwa akiingia pale mtu anaacha dini? Ile serikali ndiyo haina dini, lakini wanaoingia pale wanaingia na nini?
Na dini zao. Kwa hivyo dini yake huyu moja kuvaa ndio ibada. Sasa wewe kama unaleta maneno yako ya kijinga, baki na ujinga wako, lakini alichokifanya hajavunja kanuni yoyote katika nchi hii. Umefahamu eh? Kama mijitu inaumia kwa kumuona mtu anavaa nguo za heshima, iumie tu, lakini uhalisia hajakosea chochote. Maana ya kuambiwa hatuongozani kidini sio maana yake kwamba mtu akifika pale dini yake aiache. Kuna watu wamekufa na misalaba yao, wako katika madaraka mpaka wamekufa, ilikuwa misalaba wanavaa shingoni, hawakugombwa wala hawakulaumiwa kwa sababu ni imani yao. Pale tu katika kuhukumu, hawahukumu kwa Qur'ani kama wanavyodai au Biblia. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tusichezewe katika dini yetu na watu wajinga wajinga. Na mimi nashangaa sana, ilikuwa wale walio katika mamlaka, mjinga kama huyu wajibiwe mara moja, aambiwe tushika adabu yako basi. Tumefahamiana eh? Tayib. Thumma yarjia fiha illa alwalida fima yu'ti waladahu. Ni haramu mtu kutoa zawadi kumpa mtu alafu akarudi nataka zawadi yangu, isipokuwa mzazi anayo haki akiona ile alichompa mtoto wake yule mtoto wake kimembadilisha na kumharibu eh? Tunapozungumza kumpa mtoto wake, sio katika watoto 10 kapewa yeye. Chunga hadithi ya mwanzo eh? Labda watoto wake wote kaamua kuwapa gari, labda watoto wake wote kaamua kuwapa bodaboda, labda watoto wake wote kaamua kuwapa nyumba. Nyumba ya huyu mmoja akawa anaifanya kuwa geto rojingi, watu wende wakafanye mambo yao. Ho, hii nyumba sikukupa kwa hilo, anayo haki hiyo. Sawa. Kwa hivyo hadithi mengi yamo, moja tahrimu laudi fil hibati wasadaqati wa anna hadha min luumi tabii, ni tabia mbaya, wadanaati, tabia za chini za duni kabisa, mtu kumpa mtu kitu alafu akarudi nipe kitu changu, ni katika duni kabisa ya tabia, si katika tabia njema.